Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake na neema yake. Ya kama tulivyotangulia kusema kwamba wiki hili tuko hapa Maganzo, Shinyanga vijijini, wilaya ya Kishapu. Tuko hapa maeneo ya Maganzo, hapa kijijini Maganzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ni kanisa ambalo tupo. Kama unavyoona haya mazingira, mtumishi wa Mungu, hili ni kanisa. Unavyoona haya mazingira ndio kanisa watu ambapo wanasali humu. Hili ndio kanisa ambao watu wanasali humu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesimama mbele yako mtumishi wa Mungu. Nafikiri ni vizuri, mimi ninaamini kwamba wapo watu wa Mungu wengi ambao wanataka kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Mimi tu nimesimama kwa ajili yako hapa. Ninaomba mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili hapa Maganzo. Nimesimama mbele yako mtumishi wa Mungu, ninaomba mchango kwa ajili ya kanisa hapa Maganzo. Kama unavyoona, mimi kiukweli najisikiaga vibaya sana ninapokuta watu wa Mungu wanampenda Mungu lakini wana mazingira kama haya. Unaona? Wana mazingira kama haya. Wana mazingira kama haya, mtumishi wa Mungu unaoyaona. Ndio mazingira ambayo wanasali. Nikuombe mtumishi wa Mungu ni kwamba tuweze kusaidia kazi ya Mungu eneo hili. Tuweze kusaidia kazi ya Mungu. Hili eneo tayari wana kiwanja na tayari kuna mahali ambapo wamesogea. Kwa mfano hapa sasa hivi mvua zikianza kunyesha inakuwa ni ngumu. Unaona watu waliongezeka kidogo. Mara ya kwanza ilikuwa inaishia hapa, watu wakaongezeka kidogo ndo wakapata mabati hayo kusogeza hapo. Maana yake mvua zikinyesha kwa sasa watu wanaokaa kule wanaweza kunyeshewa mvua. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu, kwa wewe ambaye unaguswa na kazi hii, tuweze kufanya kazi hii pamoja na mtumishi wako Esther Masanja. Leo unavyosema hivyo, na nataka nitoe tahadhari. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba najenga labda na najaribu kusaidia kwa namna ya kwamba watu wa Mungu wasali sehemu ambayo ni nzuri, wamwabudu Mungu katika utulivu. Unaweza ukasema kwamba labda nawekeza, nataka kufungua kanisa langu hapa, labda talita 10 kuileta hapa. Hapana, siko kabisa hivyo. Kama mnavyokumbuka, tulijenga kanisa, tumejenga kule Mahenge kanisa na tumemaliza mpaka sasa hivi wanaweza kusali na wanaweza kufanya mambo yote. Lakini sio kanisa ambalo mimi nasali, hapana, kwa sababu ninaamini katika kweli ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikukaribishe sasa kwa ajili ya hilo, lakini usisahau kwa ajili ya Injili vijijini. Niseme tu kwamba nasikia ndani yangu kuguswa katika kila eneo kwa habari ya kuwasaidia wengine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Lakini tumekuwa tukisaidia pia hata kwa habari ya watoto. Wapo watoto ambao tunawasomesha, wapo watoto ambao tunawategemeza kwa habari ya chakula. Lakini mpaka sasa hivi pia kule Mahenge tuna nyumba kama 10 ambazo tunajaribu watu wasilale na njaa. Mwaka huu Tanzania mikoa mingi sana mvua haikunyesha. Kwa mfano huko uwanja wa ndege mvua haikunyesha, watu hawakupata kabisa mazao. Hivi juzi nimeenda nimekuta familia wanalala na njaa, familia kama 10. Kama mnavyokumbuka nilizungumza nikasema kwamba watoto hawa nitawapa zawadi. Lakini nikaja nikakumbuka hao watoto, nikaja nikagundua hao watoto ambao ningenunua madaftari, tungenunua labda na vitu vifaa vya shule. Wakitoka shule ndio wanatembea peku, hawana nguo, lakini wakirudi nyumbani wanalala na njaa. Ndio maana tulifanya vile tulijaribu kufanya kusaidia kwa namna hiyo. Mimi nimegundua kwamba unawezekana tu ndani yangu Mungu ameamua kunitumia pia kwa namna hiyo kwa ajili ya watu wengine. Lakini hata tunaposoma Biblia alikiri Yesu mwenyewe kwamba nilipokuwa mgonjwa hukuja kuniona, nilipokuwa sina nguo hukuja kunivisha nguo, nilipokuwa nina njaa hukuja hukunipa chakula. Ni Yesu mwenyewe alisema, akasema kama mtawatendea miongoni mwa wadogo hawa mtakuwa mmenitendea mimi. Ninaomba watumishi wa Mungu, ninavyoongea hapa naongea kitu kinachotoka ndani ya moyo wangu kabisa. Ninaamini wapo watumishi wa Mungu ambao Kutokana na hiki kitu, mguso ambao Mungu mimi ananigusa, ninaamini na wewe anakugusa, na mimi ninasimama tu kwa ajili yako, ninakuwakilisha wewe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtumishi wa Mungu, nitangaze tu baraka za Bwana kwa ajili yako, kwa wewe ambaye unaisikia sauti hii na ikakugusa, na ninaamini kwamba utatenda. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Ninatangaza baraka zako na neema zako zifuatane nao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hutamwacha yeyote atakapoamua kutoa kwa ajili ya kazi yako, kutoa kwa ajili ya kuwahudumia maskini na wahitaji, kufanya kwa ajili ya wengine washibe. Naomba baraka zako ziwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru kwa wema wako na neema yako. Pokea sifa na utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme kwa mtu ambaye hutataka kufanya hii kazi. Hii ni kazi ya baraka, ni kazi ya baraka kabisa. Kazi ya baraka. Unajua, ukitaka kusimama badala ya Mungu, Mungu aliyewaumba watu wakawa wako hali ya kulia, unaweza ukawa badala ya Mungu, na ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki kwa sababu umesimama kwa ajili yake, na watu watasimama watasema, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hata kuacha kabisa, atakuwa pamoja na wewe. Niseme tu kwamba kwa mtu ambaye anataka kutuma, unaweza ukatumia namba hizi. Ni 0, ni kujumuisha 255 7 7 6 3 0 9 9 3 6 7. Nirudie, kujumuisha 255 7 6 3 0 9 9 6 3 6 7. Mungu akubariki sana. Lakini kuna namba nyingi hapo zinapita. Kuna namba ambazo zinaweza kupokea fedha au pesa. Ukiwa nchi yoyote zinaweza kupokea. Unaweza ukatumia namba ya Kenya pia ninayo. Kama unaweza kutuma, kwa maana ya kwamba unatuma katika nchi ya Kenya, inaweza kuingia kwenye namba yangu, itapita hapo kwenye hii video. Lakini hii namba pia ni M-Pesa ya Tanzania, ni zote za M-Pesa. Hiyo ya Kenya ni M-Pesa ya Kenya, ya Tanzania ni M-Pesa ya Tanzania. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Naitwa Esther Emmanuel Masanja. Mungu akubariki sana. Karibu kwa ajili ya kazi hii tufanye sisi sote. Mungu akubariki. Napenda tu kukuandaa kwamba tutakapotoka hapa Maganzo tutaelekea Kahama, tutakapotoka hapa Kahama tutaelekea Tabora, tutakapotoka Tabora tutaelekea Kigoma. Niombe tu kwamba watu walioko Kigoma muione hii ratiba, na watu mlioko Tabora muione hii ratiba, na watu mlioko Kahama muione hii ratiba, na Mungu awabariki sana. Lakini niseme ninamtukuza sana Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake kwa nyinyi ambao mmekuwa mkifanya huduma hii pamoja na mimi kwenye Injili Vijijini. Ndio tunakutana na watu wenye shida sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, asante.